Ukiingia mtandaoni utaweza kuona all major issues in 2025. Nilisema tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini kila mwanzo wa mwezi kama kuna jambo ambalo Mungu anakuwa amenipa au amenionyesha kusema, huwa ninasema. Kwa hiyo siwezi kupanga huwa nasema lini, huwa nasema majira gani, ni wakati ambao Mungu amenipa cha kusema. Suluhisho lake ni nini? Mimi Mungu amenipa suluhisho, na wapo wanaokuja wengi tu. Kuna wanaokuja mchana, wao wako tayari. Kuna wanaokuja usiku, hawataki kuonekana. Kuna wanaonitafuta kwa simu au kupitia kwa watu wanaonifahamu. Lakini hali ya nguvu za kiume kwa wanaume sio nzuri, na si wanaume tu, mpaka vijana. Kuna vijana sasa hivi ana miaka 18, nguvu za kiume zimeanza kumwishia. Lakini pia jambo lingine, hali ya vijana miaka 20 ijayo itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanajichua sana. Wanajichua usiku, wanajichua mchana. Tunaandaa kizazi cha wanaume miaka ijayo, hali ya nguvu za kiume kwa wanaume itakuwa ni janga. Na sasa hivi wanawake walioko kwenye ndoa, huwa nikiwasimamisha hapa kwamba nina package ya nguvu za kiume leo, unaona jinsi wamama wanavyokimbia kuja mbele. Kila mmoja anataka ipate kwa ajili ya mume wake. Maana yake ni nini? Wanavumilia. Walio wanaume wengi wenye ule umri. Lakini pia swala la utoaji wa fedha, watumishi tunatamani tununue magari mazuri, jenge roji, jenge mahoteli, tujenge viwanda, tufanye mambo makubwa ya kifahari. Kitendo cha kila Jumapili natoa zaidi ya milioni 10 si jambo jepesi, kwa sababu hata mimi nina ndugu ambao ni maskini, nina familia ambayo pia nimetoka kwenye ukoo maskini, nina marafiki ambao ni maskini. Lakini kwa nini nawaacha na kuja kwa huyu ambaye Mungu amemleta mbele yangu? Kutoa pesa si jambo jepesi, inahitaji huo umetumwa na Mungu. Na mimi naleta mabadiliko Tanzania, nimetumwa na Mungu kuja kuwainua walio wanyonge. Magumu sana. Unakuta mwingine ni mwembamba, unakuta mwingine ni mnene sana. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Lakini pia nimepewa agizo la kubeba watu kuingiza kisimani, hasa walio na mambo magumu au wale ambao Mungu ananionyesha huyu lazima umuingize katika mto Jordan, ambacho ni kisima mnachokiona hapo mbele yenu. Huwa ni jambo ambalo ni gumu sana.